Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri kabisa ya gharama nafuu kujengeka. Sijui unanielewa naposema gharama nafuu, nafikiri utanielewa zaidi pale ambapo utanisikiliza mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Nikukumbushe tu, unaweza ukafollow Dalali Mpanda. Wao wanahusika na uuzaji wa viwanja vilivyopimwa kabisa katika mkoa wa Katavi. Kama wewe ni mkazi wa mkoa wa Katavi na viunga vyake, na maanisha Tabora au mkoa wowote ule ambao ni jirani na mkoa huo wa Katavi, na unatamani kumiliki kiwanja katika mkoa huo wa Katavi, basi haujachelewa sana na usiwaze sana, kwa sababu Dalali Mpanda ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kabisa katika mkoa huo wa Katavi na wanahusika pia katika upimaji. Kwa hiyo unaweza wakawacheki hao, wanajua kabisa viwanja vilivyopimwa na watakuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukapata kiwanja bila shida ya aina yoyote ile pale. Leo nimekuletea nyumba yenye jumla ya vyumba viwili, ambapo chumba kimoja ni self bedroom na chumba kingine ni single bedroom, ikiwa na sebule kubwa ya kutosha, jiko pamoja na choo cha public. Sasa hapa naomba niweze kukupa maelekezo au maelezo kuanzia kitu kimoja mpaka tunamaliza ramani yetu hii. Ramani yetu hii inakuja kwa mtiririko wa ramani kama hivi, sample ya ramani na picha za jengo kuanzia engo zote, kuanzia chini mpaka juu. Hata muonekano wa bati pia tunaenda kukuonesha hapo mbele kwamba bati linaonekana vipi. Lakini pia hii jengo linatumia bati chache mno. Kwa sasa ili uweze kujua kama linatumia bati chache namna gani na linaonekana vipi, basi nikuombe tu usikae mbali nami. Lakini pia unaweza kunifollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda kote huko. Lakini pia muhimu ni kusubscribe katika channel ya YouTube kwa sababu mengi yanakuja na tunaweka video kama hizi zenye maelezo ya kina kuhakikisha kwamba unatuelewa zaidi, hasa pale unaweza kuwa umepata picha, umezitazama picha tulizoziposti huko Facebook au Instagram, TikTok huko. Kwa hiyo unapokuwa umeona picha tumeposti huko, basi jua kabisa kuna video yake ambayo imewekwa katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ukisubscribe unafikiwa na video hiyo moja kwa moja. Hapa jengo letu lina jumla ya veranda mbili, kwamba tuna veranda ya mbele na veranda ya upande wa jikoni, japokuwa zote zinaelekea mbele, lakini moja ni ya jikoni na moja ni ya upande wa sebuleni. Sebule yetu ina nafasi kubwa na sebule ina nafasi kubwa kuhakikisha kwamba una uwezo wa kuitumia kama sebule, lakini pia inatumika kama dining. Hii imekuwa ikitokea kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia sebule kama dining, lakini pia hakuna tofauti yoyote ile pale ya mtu ambaye anaweza akaingia katika nyumba yako kwamba anaweza akagundua kwamba kuna kitu kiko tofauti. Hapana, kwa sababu tumeweza kuona sio kila mtu ambaye ana uwezo wa kujenga nyumba ikiwa na dining, ikiwa na jiko, ikiwa na vitu vyote vya msingi, ila tu kuna mwingine hana uwezo wa kujenga vitu hivyo. Sasa kwa sababu hana uwezo wa kuweka vitu hivyo na hana uwezo wa kujenga nyumba kubwa, ana uwezo wa kutengeneza nyumba ikawa na sebule kubwa tu yenye nafasi ya kutosha, na akatumia sebule hiyo kama dining pia, na ikaleta muonekano mzuri, isiharibu fashion na nyumba ikapendeza kabisa. Nyumba hii ni nyumba ya gharama nafuu kujengeka kama ambavyo unaweza kuona katika picha zetu hizi hapa. Hapa nitarudi niweze kukuelekeza au kuelezea ni nini kimewekwa wapi na vitu vingine vyote ambavyo vilivyopangilika au vilivyowekwa katika ramani hii. Nikukumbushe tu, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia YouTube tunatumia Makazi Mpanda pia. Search, subscribe YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaziweka huko. Lakini wafollow Dalali Mpanda kwa sababu wao, bila wao huwezi ukapata kiwanja kilichopimwa na kisichokuwa na shida katika mkoa wa Katavi. Epuka usumbufu kwa sababu unaweza kujikuta unaingia kwenye mtego na kuuziwa kiwanja ambacho kina mgogoro tayari. Sasa una uwezo wa kuepuka hilo. Watafuta Dalali Mpanda, wao watafanya utafiti kugundua au kubaini kiwanja ambacho unaenda kukinunua, je, kina tatizo au hakina tatizo. Kama hakina tatizo basi unaweza ukaendelea, na kama hakuna, kutakuwa kuna matatizo basi watakuwa wamekuepusha na hasara kwa namna moja au nyingine. Sisi ni Makazi Mpanda, nao pia ukitufollow itapendeza zaidi. Hizi picha zinaonyesha kona zote za jengo letu. Unaweza kuona picha zinabadilika kwa ajili ya kuonyesha engo zote za jengo hili, kwa maana kwamba uweze kuelewa jengo hili linajengeka kwa gharama nafuu mno. Kumbuka ni vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, sebule kubwa, jiko pamoja na choo cha public ikiwa na veranda mbili. Sasa naomba nije nikuelezee kuhusiana na vyumba vyetu viwili, lakini pia public toilet, choo cha ndani pamoja na jiko. Usikae mbali na mimi kwa sababu picha hizi pia zinakuonyesha kwamba namna gani ambavyo unaweza kuyaelewa yale ambayo mimi nakwambia. Bati letu linamwaga maji moja kwa moja upande wa nyuma. Hii inapunguza gharama kwa sababu jengo letu hili linatumia bati chache mno. Jengo letu hili linatumia bati chache mno. Jumla ya panel au zile bati clad, sawa, bati 25 zenye urefu wa futi 10 Zinatosha kabisa kukamilisha jengo hili, na kama ambavyo unaona jengo letu hili unaweza ukaishi ndani, kuna vyumba viwili vya kulala, kuna jiko, kwa hiyo kila kitu kinapatikana ndani, kuna choo cha public. Na ukiangalia sasa kwa idadi ya tofali, tofali ni chache sana. Kama unatumia tofali za bloko utatumia jumla ya tofali 1700 peke yake kujenga kuanzia msingi mpaka jengo linaisha. Lakini pia kama ni tofali za kuchoma, kwa wale wanaotumia tofali za kuchoma utatumia tofali 5000 peke yake. Hiyo ni kuanzia msingi mpaka jengo linaisha. Ukija upande wa jikoni, jiko letu tumeweza kulidesign kuhakikisha kwamba nafasi yake inakuwa ni kubwa, inatosha, kwa sababu sasa hivi tupo katika ulimwengu ambao jikoni tunatumia meza, tunatumia makabati madogo madogo, kuna makabati makubwa ya ukutani. Kwa hiyo hapa tuweze kuhakikisha kwamba nafasi yote inakuwepo na jiko linakuwa na nafasi hiyo kuweza kuhifadhi vitu hivyo, lakini pia kutumika kama jiko na njia ya mtu kuweza kutoka nje kupitia upande wa jikoni, kwa sababu sio lazima mtu anayefanya shughuli zake jikoni basi aingie ndani, apite sebuleni arudi, apite sebuleni arudi, kwa sababu upande wa jikoni mtu anaweza kuwa anafanya shughuli zake huko, akitoka nje na akarudi ndani kwa kutumia mlango huo huo wa jikoni na mambo yakaendelea kuwa vizuri kabisa. Kwa sababu sio lazima wewe uweze kujenga nyumba yenye vyumba vingi kiasi kwamba itakufanya uwe na kona kona ndani, mtu akipita huko asionekane huku. Hiyo inahitaji gharama, lakini hata kama gharama itatumika ndogo, unaweza kutengeneza ramani ambayo itakuwa ni nzuri kama hii hapa, na ukaweza kujenga nyumba ambayo wewe mwenyewe utakuja kuifurahia ikiwa na gharama ndogo sana za ujenzi. Sasa hapa ukija kwenye jiko, jiko nafikiri nimeweza kuelezea ni nafasi za kutosha na ni nzuri, kwa sababu kila eneo ambalo limedesigniwa katika ramani hii basi lina matumizi yake. Na jiko limeweza kupewa nafasi ambayo hakuna nafasi itabaki wazi. Nafasi itakayobaki kuwa wazi itatumika kama njia ya mtu kuweza kupita kwenda sebuleni, kupita kutoka jikoni kwenda sebuleni, kutoka sebuleni kwenda nje kupitia jikoni. Na hiyo sio kama ni eneo la wazi, basi matumizi yake ndiyo hayo ambayo nimeweza kukuelezea hapo kwa maana ya njia. Sasa tunaingia kwenye chumba chetu ambacho ni self. Chumba chetu ambacho ni self kwanza kina nafasi kubwa ya kutosha na ni kikubwa kuliko hata chumba cha single ambacho kinaweza kumfanya mtu akaweka kitanda chake humo, akaweka makabati yake ya nguo humo, bado nafasi ikaendelea kuwa kubwa, pamoja na kwamba choo cha ndani nacho kimepewa nafasi kubwa kiasi kwamba kinatumika kama bafu, kinatumika kama choo pia, lakini pia kina nafasi kubwa kuliko hata kile ambacho kimepewa hadhi ya choo cha public. Choo cha public sio kidogo, hiyo itakuwa uliweke akilini, ila choo cha master cha self kimepewa ukubwa kulingana na umaalumu wa chumba hichi. Sasa hapa unaweza kuona tunapotoka katika chumba cha master tunakuja kwenye chumba chetu cha single. Chumba chetu cha single kipo karibu na choo chake ambacho ni choo cha public, kwa sababu choo hichi ni kwa ajili ya wahusika wanaoishi katika chumba hichi cha single, sio kwa ajili ya wageni. Choo cha ndani sio kwa ajili ya wageni jamani. Ili naomba niliweke sawa, kwa sababu ukilifanya kwa ajili ya wageni basi unaweza ukakaribisha hatari katika nyumba yako. Kwa hiyo wageni wanatakiwa watengenezee choo chao kwa upande wa nje ya nyumba, ili ndani kubakie kuwa na usalama zaidi, lakini pia kumaanisha kwamba hii ni ndani na ni kwa ajili ya watu walioko ndani peke yake. Sehemu ambako mgeni anaweza akaja na akajitandaza akajimwambafai kabisa ni eneo la sebuleni, kwa sababu hapo anaingia yoyote. Lakini upande wa vyumbani huko ambako kuna patikana choo cha public, sio lazima mgeni aweze kutembelea huko. Unaweza kumtengenezea choo chake cha nje na mambo mengine yakawa vizuri, lakini hiyo sio lazima. Hapa sasa unaweza kuona picha zingine ambazo zinaonyesha jengo hili kwa uzuri kabisa. Engo zote nafikiri zinaonekana hapo. Nikukumbushe tu jengo lina upana wa mita 10.4 na urefu wa mita 7.9. Kiwanja chenye upana wa mita 15 na urefu wa mita 15 kinatosha kabisa kujenga jengo hili. Nafasi inabakia kubwa ya kutosha, kwa sababu sio katika ujenzi hautakiwi kujenga eneo lote. Kuna eneo ambalo linahitajika kutumika mbali na lile eneo ambalo limejengeka. Kwa hiyo na ndio maana naweza kukuambia kwamba pamoja na kwamba jengo lina upana wa mita 10.4 na urefu wa mita 7.9, basi eneo lenye upana wa kiwanja cha mita 15 na urefu wa mita 15 inatosheleza kabisa jengo hili kukaa na mambo mengine yakawa vizuri kabisa bila shida ya aina yoyote ile pale. Kumbuka mahali pekee ambapo unaweza kupata ramani hizi ni Makazi Mpanda. Tunapatikana mitandao yote ya kijamii. Tusearch huko utatupata kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, lakini pia YouTube. Unaweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikia na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku katika mtandao huo. Naomba nikuoneshe bati lina muonekano vipi na maji yanamwagika vipi. Nafikiri hapo tutakuwa umepata wasaa wa kuweza kuzitazama picha zote kama ambavyo unaweza kuona. Ule mlango unaoonekana pale ndio mlango wa upande wa jikoni na ile ni veranda ya upande wa jikoni. Hivi ndivyo ambavyo bati linaonekana, maji yanamwagika nyuma moja kwa moja, na huu ni muonekano wa juu kabisa wa jengo letu. Subscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufika na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku, lakini pia namba yetu ya simu Ni 0758 260 690, 0758 260 690. Tunapokea ushauri, maoni yako, lakini pia hata kama una maelekezo kwamba unahitaji tukudesign ramani ya design gani, basi namba ya simu ni hiyo hapo, inapatikana WhatsApp. Tupigie simu muda wowote, tutapokea, tutalipokea lolote lile ambalo wewe utakuwa unatushauri. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.